Baada ya kuweza kukamilisha kuweza kufanya installation ya Python pamoja na environment, kuweza kuingiza code editor ya aina yoyote ambayo utakuwa unaitumia kwa ajili ya kuweza ku write Python code zetu, tutakwenda kuangalia katika swala zima la namna gani tunaweza tuka write first program yetu, lakini vile vile tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na comments ambazo zinatumika katika Python programming language. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka Soma Taaluma, ambapo tunapozungumzia comment, haya ni maelezo ama ni lines ambazo unaweza ukaziandika katika programu yako, lakini wakati program itakapokuwa inafanywa execution, yani wakati program itakapokuwa ina run, basi line hizi zitakuwa ignored na zitakuwa hazifanyi kazi yoyote. So firstly, inabidi kwanza tuweze ku create file letu la Python, inabidi tuweze kulipa jina, maybe nitata moja kwa moja ni lesson3.py. Make sure faili lako lina .py, maana yake ni Python. So nita close hapa ili tuweze kuona vizuri. So comments, tunazo comments za aina mbili kwa upande wa Python programming language, ama most of the programming language huwa zinakuwa ziko mbili. Kuna single line comment ambayo tunatumia hash, kwa tunasema hii ni single line comment. It means kwamba program yetu hii tutakapo run, line hii itakuwa ignored, haito run kitu. Lakini kama utashuka chini utaandika, hizi zitakuwa ni regarded kama ni code na wala sio comment. Lakini vile vile tunayo multiple line comments ambapo kwa upande wa Python tunakwenda kutumia zinakuwa ziko tatu. So hapo hizi zitakuwa ni multi-line comments. So hapa tunaweza tukaandika pengine najifunza Python programming language kupitia Soma Taaluma. Jisajili sasa kupitia somataaluma.com. Okay. Kama ambavyo umeona kwamba hizi tumeweza kuziline ama kuandika multiple lines, line mbili au zaidi ya mbili, lakini hazijakuwa regarded kama ni code za Python. Lakini hii huku kama tukipiga enter tu hapa inakuwa ni regarded kama ni code za Python. So upande wa comments tunayo single line, tunayo na multiple line. Hizi zitasaidia kuweza kuandika information kuhusiana na program husika ambayo utakuwa unaiandika. Let's say umeandika function ya kuweza kufanya kitu fulani. Kwa baadaye utahitaji kuweza kukumbuka na kuweza kufahamu maybe hii ilikuwa inafanya kazi gani. Na mostly tunatumia comment especially ikiwa tuna work teamwork katika programming, ili kusaidia kuweza kumpa urahisi yule mwingine ambaye atakayekuja kufahamu sehemu hii inafanya kitu gani. Na sio hayo tu. Imagine hata wewe mwenyewe umetengeneza program, baada ya miaka 5 unahitaji kuweza kuifanyia advancement, uweze kuiongeza iwe kubwa zaidi. Kitu ambacho kitakachokusaidia ni zile comments ambazo ulizoziandika, utajua ni urahisi kwamba hapa kuna shughulika na kitu fulani na hapa kuna shughulika na kitu fulani. Lakini kinyume na hapo, maana yake uanze kuiread program yote mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata ile understanding kitu gani ambacho tulichoweza kukiandika. So comments ni very very important, zitasaidia sana. So baada ya kuweza kufahamu comments, inabidi tuweze kufahamu namna gani tunaweza tuka display output kwa user. Let's say tunahitaji kumwambia user karibu Soma Taaluma. Kwanza kuna kitu ambacho kinaitwa keywords. Keywords haya ni maelezo ambayo yanatokana na programming language husika, na kila programming language ina keywords zake na zinatumika katika mazingira tofauti tofauti. Let's say katika upande wetu wa Python tunahitaji kuweza kumuonesha user information fulani katika screen yake, tunatumia print. Na huu ndio miongoni mwa urahisi wa Python kutokana na kwamba ni human readable, imekuja na lugha rahisi sana kuweza kueleweka especially for beginners. So tukimwambia print hapa, anahitaji tuweze kuingiza kitu ambacho tunahitaji kuweza kukiprint. Let's say tunamwambia karibu kujifunza Python kwa Kiswahili kupitia Soma Taaluma. Okay, save. So hapa tayari tumeshaandika line yetu ambayo itatuwezesha sisi kuweza kudisplay information kwa user. Kwa vile natumia Visual Studio Code na katika extension zangu ukiangalia ninayo ya Python, naweza nika click run tu hapa, automatic ika run katika terminal yetu. Na ukiangalia hapa moja kwa moja tumepata output yetu moja kwa moja. So hizo ndio comment, lakini vile vile namna gani unaweza ukarun ama ukadisplay output kwa user kupitia katika Python programming language.